Naam. Hii ni kodi namba 10, naongelea nambari ya 10, na ikiwa ni sehemu ya mwisho ya msimu wetu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo The Football. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Matamurumbi alikuwa yuko na bibia Kamira wakiwa hapo pembeni mwa bara kuogelea, na hapo ndipo kabla hapo ni kwamba alikuwa ametuma namba kwa rais ambaye alitakiwa kuambia hizo namba zilikuwa zina muhusu nani. Ni namba kutoka katika shirika la CIA ambazo Kamila alikuwa amezipata kutoka ndani ya ofisi ya CIA kwa kumtumia ex boyfriend wake Jackie, ambaye alikuwa amemwambia kwamba atajua mara baada ya kuripoti ile jambo kwa bibi huyo. Na ilikuwa ni lengo la kuthibitisha upendo kwamba walikuwa wanapendana sana, alikuwa anampenda sana bibi ya Kamila. Kamila aliumia sana, lakini mwisho wa siku aliamua kwamba acha maisha yaendelee, kwa sababu hata kama akilia mwezi mzima hawezi kurudisha mambo nyuma. Matani alivyoenda kumcheki chumbani kwake akamwambia kwamba Kamila, nadhani tunaweza kutumia muda huu hapo kuweza kufahamiana zaidi kama utajali. Akasema tena Kamila kama inuka, naomba tuketi katika bwawa la kuogelea. Nikaa karibu na maji mara nyingi inanisaidia kuweza kupunguza mawazo nilionayo. Akasema Kamila akatoka na kwenda katika bwawa la kuogelea. Historia yangu sio nzuri sana na mara nyingi waga sipendi sana kuiongelea kuhusu maisha yangu binafsi, kwani huamsha donge kubwa ambalo nikaba kuona, lakini nadhani kwamba huu ni muda mwafaka kuweza kuliondoa donge hilo. Akasema Kamila, kuwa huru tu, nieleze kama utaona inafaa. Akasema Matayo, na Kamila akafikiri kwa muda kidogo na kusema, sawa, nitakueleza kwa kifupi. Tulikuwa tumeishia hapo. Sasa katika hii sehemu ya 10 tutaanzia hapo tulikuwa tumeishia, kabla hatujajua mambo mengine mengi zaidi. Na hii ni sehemu ya 10 na ni ya mwisho kwa msimu wa kwanza. Ukihitaji kupata msimu wa pili, msikilizaji, zingatia maelezo yangu. Nenda pale ndani ya S-Mix App kama unatumia Android, ingia Play Store, andika S-Mix App, utapata application yetu hiyo. Alafu ukishaipata huko ndani utaweza kuipata simulizi hiyo mpaka mwisho msimu wa pili. Lakini kama unatumia iPhone, tucheke kupitia nambari yetu ya WhatsApp tu 0677 062012, utaipata msimu wa pili wa simulizi. Sawa, utaupata mwanzo mpaka mwisho, hiyo haina kusubiri. Kwa sasa hivi hoja tuendelee kusikiliza nini kilikuwa kimejili katika simulizi hii iliyoandaliwa na Simulizi Mix, lakini imeandikwa na Patrick CK, ikasimuliwa na director wenu kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Tena pamoja kujua nini kilijili katika simulizi nzuri tamu The Football. Nitakueleza kwa kifupi. Nimechanganya damu, babangu ni mzungu na mamangu ni Mwafrika. Historia ya mapenzi yao, baba aliniambia kwamba walikutana katika tamasha la muziki wakawa marafiki. Mama alitokea katika familia maskini sana, kwani familia ya baba ilikuwa na uwezo mkubwa sana kifedha. Walipendana na wakawa wapenzi, na baadaye wakawa wamefunga ndoa na wakanizaa mimi, lakini kitendo cha baba kufunga ndoa na mwanamke mweusi hakikuwapendeza kabisa ndugu na marafiki zake, na kukawa na chuki kubwa sana. Siku moja mamangu alitekwa akitokea kufanya manunuzi, tukamtafuta na kesho yake akaokotwa akiwa amekufa kwa kupigwa na risasi. Hadi leo hii hatufahamu ni nani ambaye alikuwa amemuua, lakini naamini kwamba ni mipango tu ya ndugu za baba ambao alikuwa amechukia sana baba alipokuwa amemuua mwanamke mweusi. Kitu hicho kimenikaa kuona kila nikikumbuka huwaga naumia sana. Mamangu alifariki nikiwa mdogo na sikupata nafasi ya kukaa naye kwa muda mrefu. Inaniuma sana Matayo. Akanyamaza na kuinamisha kichwa. Pole sana, akasema Matayo. Asante. Niliamua kujiunga na FBI ili niweze kufanya uchunguzi na alikuwa amemuua mama yangu. Japo sikuweza kufanikiwa bado kulifanya hilo, lakini naamini kwamba siku moja nitafanya na nitawafahamu wale waliokuwa wamemuua mama yangu na watafikishwa mbele za sheria. Kitendo cha kumpoteza Jack leo kimenikuangua tena kidonda cha mama yangu mimi. Naomba nikwambie kitu kimoja Matayo ambacho sijawahi kabisa kumwambia mtu yeyote mwingine. Niambie tafadhali. Naichukia Marekani sana. Ni nchi yangu lakini naichukia mno. Ni ngumu sana kuwa mweusi nchini Marekani. Ingawa ni nchi yenye kujipambanua kwamba eti ina demokrasia ya kiwango cha juu sana, lakini sisi watu wenye asili ya Afrika tunabaguliwa mno. Uwepo wangu hapa Tanzania ndani ya bara la Afrika najiona niko huru sana. Na furaha na amani. Sina mpango kurejea Marekani tena. Ila kuna jambo moja ambalo nataka nilifanye.
na nahitaji msaada wako. Sema nahitaji nini Kamila? Kamila akatafakari kidogo na kusema, nataka tuhakikishe kwamba tunapata ushahidi wa kutosha Marekani kuhusisha katika jambo hili ambalo unalichunguza, na kisha nitaianika nchi kwa dunia nzima iweze kufahamu namna taifa hili kubwa linavyokuwa linatumia nguvu zake kukandamiza nchi ndogo. Mimi nitakusaidia kwa kila namna nitakayoweza ili jambo hili liweze kukamilika na tuufahamu ukweli. Nataka nilipize kisasi kwa kumuua mama yangu, akasema Kamila. Kamila, asante sana kwa kuniamini na kunieleza historia yako. Inaumiza na nikupe pole sana kwa kumpoteza mama yako. Pili, na kuahidi kwamba endapo kama utapendezwa kuishi hapa Tanzania, mimi binafsi najitahidi kufanya kila linalowezekana ili uweze kuyafurahia maisha ya hapa ya amani. Na tatu, swala hili litafanikiwa kama tutashirikiana kwa pamoja. Na kuahidi kwamba itamalizika na ukweli utaujua, kwani hadi hapa nilipofikia tayari kuna mwanga ambao umejitokeza. Kitu muhimu ni kushirikiana kwa pamoja, tutaweza kabisa kulifumbua fumbo hili gumu. Mimi niko tayari kupatia kila aina ya ushirikiano Matayo ili kufanikisha jambo hili, na ndio maana nilikubali kuja huku baada ya kunusa harufu ya ushiriki wa Marekani katika swala hili. Na ujuzi mwingi sana na utaalamu mkubwa sana katika teknolojia. Na uwezo wa kucheza na silaha kama nimezaliwa nazo, na nina uwezo wa kupigana kwa ujumla, ni kwamba ninaweza mambo mengi sana. Kwa hiyo ukiwa na mimi jisikia amani kabisa, jihesabu kama uko na askari 100. Akasema Kamila na Matayo akatabasamu. Asante sana na karibu katika operation hii. Akasema Matayo, vipi kuhusu wewe? Unaweza ukaeleza japo kwa ufupi historia yako? Kamila akauliza. Historia yangu kama ilivyo yako sio nzuri sana, na nimekumbana na mambo mengi sana na ya kusikitisha pia, na mimi pia wapo wapendwa wangu ambao nimewahi kuwapoteza, lakini nitakueleza kwa ufupi pia. Akasema Matayo na kumsimulia Kamila historia ya maisha yake na mambo magumu aliyokuwa amepitia hadi alipokuwa amepoteza familia yake, hadi alipokuwa amekutana na Peniela wakaoana na mwisho wa siku wakaachana. Umepitia mambo mengi sana Matayo, pole, akasema Kamila. Asante, wengi tulio katika kazi kama hizi tumepitia mambo mengi sana ya kusikitisha, lakini imekuwa ni sehemu ya maisha yetu, na ndio maana najitahidi sana kuwekeza katika biashara ili niweze kusahau kabisa maisha hayo. Nataka kuishi maisha ya kawaida tu. Nataka nikae mbali kabisa na hizi kazi, lakini kadri ninavyokuwa najitahidi kukaa mbali nazo, inaonekana kwamba zinanitafuta zenyewe yani. Kwa mfano kazi hapa sikuwa nimefikiria kabisa kama ningeweza kuifanya. Toka nilipokutana na Peniela sikuwahi kufanya kazi yoyote ile. Na niliamini kwamba nimekwisha achana kabisa na hizi kazi na ninaanza kuyafurahia maisha, lakini baada ya kuachana na Peniela nikarudi nyumbani nikakutana tena na hii kazi hapa, nikashindwa kukataa, ila naamini kwamba sitafanya tena kazi nyingine baadaye. Kwa wale wapenzi wa mchezo wa mpira, kuna lugha waga wanapenda kuitumia kwa wachezaji wanaokuwa wamestaafu kwamba wanatundika daluga. Na mimi nitatundika daluga endapo kama hii kazi itakamilika na kuniacha salama. Usihofu Matayo, utakuwa salama. Mungu ana makusudi yake na siku zote atasimama upande wetu, kwani tunajitolea nafsi zetu tu kwa ajili ya nchi zetu, kwa ajili ya usalama wa watu wake, akasema Kamila. Vipi kuhusu mwanamke uliachana naye? Bado mnawasiliana? Kamila akauliza. Tunawasiliana na mtu mmoja mrembo anaitwa Ana Maria. Hivyo mawasiliano yetu ni mazuri tu, hatuna sababu ya kuwa na ugomvi. Ni sababu ya kuachana kwenu? Ni migogoro tu ambayo inayotokea katika ndoa. Nafahamu kuna migogoro mingi ndani ya ndoa, japokuwa bado sijawahi kabisa kupitia huko, ila nafahamu kuna migogoro. Kwako wewe na Peniela, nini ambacho kimevunja ndoa yenu? Ni usaliti. Nani alimsaliti mwenzake? Peniela alianzisha mahusiano ya kimapenzi na bilionea mmoja hivyo wa Kifaransa hivyo. Sikuona sababu ya mimi kuendelea kung'ang'ania tu mapenzi ambayo yamegeuka kuwa mchezo wa kuigiza. Mimi ndiye ambaye nilikuwa nimeomba tuachane na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Bado anakupenda na wewe bado unampenda. Masuala ya mapenzi hayo yamekwisha, kwani kinachotuunganisha sasa hivi ni mtoto wetu tu Ana Maria pekee. Akasema tena. Kamila akatabasamu. Ukiona mtu anakwepa kujibu swali kama hilo, ujue bado anapendana. Akasema Kamila na watu wakacheka. Kuachana sio uadui na siwezi kabisa kuwa na uadui na mama watoto wangu, na isitoshe bado tuna miradi kadhaa hivi ambayo tunashirikiana. Kwa lazima tuwasiliane. Nimekuelewa Matayo. Mwenzako ameolewa vipi kuhusu wewe? Unasubiri nini kuoa? Kwa sasa hivi jambo hilo sasa nimeliweka pembeni na nawekeza katika biashara zangu tu, labda hapo baadaye ninaweza kufikiria hilo swala.
Wengi baada ya kuachana na wapenzi wao huwaga wanasema kwamba hawafikiri mapenzi tena, lakini kumbe ana wapenzi wa siri zaidi ya wawili wa kumfariji. Na kushauri Matayo, kama utapata mwanamke ambaye utaona anakufaa, anaweza kuendana nawe, basi usimwache. Maisha ni mafupi sana. Asante kwa ushauri wa Kamila. Unawekeza katika biashara gani? Kabla Matayo hajajibu, simu yake ikaita, alikuwa ni rais, akapokea. Alo Mheshimiwa Rais. Matayo, lile swala limekwisha fanyiwa kazi na watu wangu hapa na nimeletewa majibu. Namba ile kweli ni ya Tanzania na namba kama zile waga zinatolewa kwa watu maalum. Nimeshtuka kidogo baada ya kumfahamu mwenye ile namba kwamba ni George Mzabwa, mkuu wa idara ya usalama wa taifa aliyejiua. George Mzabwa? Matayo akashangaa sana. Ndio Matayo. Akasema rais. Ukimya ukatanda. Matayo akaita rais baada ya kuona kwamba alikuwa amekuwa kimya. Mheshimiwa Rais, asante sana, nitawasiliana nawe baadaye. Matayo, kabla hujakata simu, naomba kuuliza. Ulisema kwamba namba hizi zinahusiana na kile unachokichunguza. Je, huyu George alikuwa anahusika pia katika jambo hili? Akauliza. Mheshimiwa Rais, nitawasiliana naye baadaye na tutazungumza zaidi. Vipi kuhusu zile picha, kuna taarifa yote ile tayari umeipata? Mpaka sasa hivi bado, ila nimewapa wakuu wa jeshi la polisi hadi saa 7 mchana leo. Wao wameshanipa majibu watu wale na kina nani. Nitakapokuwa nimeletewa majibu nitakujulisha mara moja. Asante sana Mheshimiwa Rais, uwe na siku njema. Akasema Matayo na kukata simu. Vipi Matayo? Mbona umeshtuka? Akauliza Kamila. Kuna kitu kimenishtua kidogo. Siku chache zilizopita mkuu wa idara ya usalama wa taifa alijiua kwa kujipiga risasi ofisini kwake. Na chanzo cha kujiua kwake hakikufahamika, japo bado uchunguzi unaendelea. Namba hizi ambazo ametupa Jackie zilizokuwa zimetoka katika simu ya Nathan ni za huyo George Mzabwa, akasema Matayo. Mambo yameanza kuiva. Ni wazi mkuu wa idara ya usalama wa taifa alikuwa na mawasiliano na Nathan, hivyo naye alikuwa anahusika katika jambo hili, akasema Kamila. Kama ni hivyo basi mtandao ni hatari sana, unahusisha watu wazito. Mkuu wa usalama wa taifa ni mtu mzito sana, na ndio maana mambo yanayotokea, kumbe kuna mikono ya watu wazito sana kama huyu. George alijipiga risasi ofisini kwake na kuacha ujumbe kwa rais, na katika ujumbe alimueleza rais kwamba ameshindwa kupata majibu ya swala hili na akataka rais pia kuachana nalo kwani hataweza kabisa kupata majibu. George alikuwa ni mshirika wa Nathan na ninaona kabisa kwamba alikuwa anafahamu kila kitu kuhusu sakata hili, ila swali ni kwa nini anajiua. Hapa lazima kuna sababu ambayo ilikuwa imepelekea mpaka akachukua maamuzi haya. Itabidi tuende nyumbani kwake tukazungumze na mke wake, na pengine tunaweza kubahatika kupata kitu chochote kile na cha kuweza kutusaidia. George ndiye atakayeweza kutuunganisha na mtandao wote wa Nathan, akasema Matayo na kuchukua simu akampigia Teresa. Unaendeleaje na huyo Marekani wako? Akauliza Teresa na kumfanya Matayo tabasamu. Hana tatizo huyo mtoto bwana, ametulia hapa karibu yangu hapa, akasema Matayo. Teresa akaguna. Mbona unaguna Teresa? Akauliza Matayo. Kwa nini hukunieleza kama una mpenzi mwingine baada ya kuachana na Peniela? Huyu sio mpenzi wangu bana, bali rafiki yangu na amekuja kunisaidia katika hii kazi, akasema Matayo. Hongera. Tuachane na Teresa, nimekupigia kukupa taarifa za jambo moja la muhimu sana. Nilichukua simu tatu za Nathan, Kamila amezitambua, na katika simu hizo kuna moja ambayo hutumiwa kwa masuala ya kikazi, na katika simu hiyo kwa msaada wa Kamila tumeweza kugundua kwamba alikuwa na mawasiliano na watu wawili hapa Tanzania. Mtu ambaye tumeweza kufahamu kwamba alikuwa anawasiliana na Nathan ni George Mzabwa. George Mzabwa? Akauliza Teresa kwa mshangao mkubwa sana. Ndio Teresa. Nathan alikuwa anawasiliana na George. Kuna mtu mwingine pia ambaye alikuwa anawasiliana naye lakini hatukuweza kupata namba zake. George alikuwa na mawasiliano na Nathan na inatudhihirishia kabisa kwamba alikuwa anafahamu kinachoendelea na inawezekana akawa alishiriki kwa namna moja ama nyingine au katika matukio yale mawili, akasema Matayo. Nimeshtuka sana, kumbe George naye pia alikuwa na mahusiano na Nathan. Matayo, nimezidi kuogopa kama watu wakubwa kama George wanakuwa wasaliti kwa taifa lao. Nguvu kubwa kwa sasa hivi inaelekezwa kwa George ili kuweza kufahamu watu wengine aliokuwa anashirikiana nao. Naomba nielekeze nyumbani kwake ili nikazungumze na mke wake, akasema Matayo, na Teresa akamwelekeza nyumbani kwa George Mzabwa. Nitakutafuta baadaye nikitoka nyumbani kwa George, uendelee kupumzika, akasema Matayo na kukata simu. Tunaweza kuondoka sasa kwenda nyumbani kwa George. Matayo akamwambia Kamila, wakajiandaa na kuondoka kuelekea nyumbani kwa George. Walipita gereji ambako gari la Matayo lilikuwa limepelekwa, akachukua gari lake na Kuliacha ile la Mesha Kijumbo, wakaelekea nyumbani kwa George. Waliwasili nyumbani kwa George Mzabwa kama alivyokuwa ameelekezwa na Telesa na kukuta watu wengi wakiwa na endelea na matanga. Matayo na Kamila wakatoa pole kwa wafiwa, halafu wakataka kuonana na mke wa marehemu. Jibu alilopewa likamshtua kidogo Matayo. Amekuja kuchukuliwa hapa muda sio mrefu na mtu fulani hivi. Walitoka nje wakazungumza, na baada ya muda Mama Mzabwa akaja kutuaga kwamba kuna mahali amekwenda, atarejea muda sio mrefu. Waliingia katika gari na kuondoka. Akasema mmoja hivi. Hakueleza kwamba anakwenda wapi? Hapana, hakutueleza chochote kile na hakuna anayefahamu kwamba anakwenda wapi. Akasema Mary, na mara uso wake ukaonekanika kubadilika. Matayo akagundua kitu usoni kwa yule mwanamama, akageuka nyuma na kukutana na wanawake watatu waliovaa mavazi marefu na kujifunika nyuso zao wakiwa wamebaki kuonekanika macho pekee. Mbona mama ameogopa baada ya kuwaona hawa wanawake wakiwa wanaingia hapa? Akajiuliza Matayo, ghafla kutokea jambo ambalo hakuna alitegemea. Wanawake watatu waliokuwa wamevaa magauni marefu, kila mmoja akatoa bunduki ndogo ambayo alikuwa ameificha ndani ya gauni lile, akaanza kuachia risasi na kuwataka watu wote walale chini. Watu wale wakatawanyika haraka sana, kumbe hawakuwa peke yao, walikuwepo wengine nje na idadi yao ikaongezeka mle ndani. Ndani ya sekunde chache tu wote waliokuwepo eneo lile wakalala chini, akiwemo Matayo pamoja na Kamila. Tulieni nyote, hatuna lengo bana ninyi na wala hatutaki kumzuru mtu yeyote hapa, akasema mmoja kati ya wale jamaa ambaye alikuwa amejitanda mavazi marefu na kufunika uso kama mwanamke. Watu wote walikuwa kimya, wamelala chini kama walivyokuwa wameamriwa walale. Wale jamaa ambao idadi yao ilikuwa imezidi 20 na walikuwa wamezingira katika kila kona ya nyumba. Tunamhitaji mjane wa marehemu, tunaomba jitokeze tafadhali, akasema yule jamaa, na akawa ameingia ndani walikokuwa wamekaa kina mama. Tunamhitaji haraka sana mjane wa marehemu, akaendelea kusema yule jamaa akiwa yupo katika chumba walichokuwamo akina mama wengi. Hakuna yote alikuwa amesimama. Yule jamaa akawapa maelekezo watu wake wanne waliokuwa kwa mle ndani, ambao wote walikuwa wamefunika nyuso zao na wengine katika kila chumba kwamba wapekue. Nyumba ya George Mzabwa ilikuwa na vyumba vinne vya kulala: sebule, maktaba, jiko, vyoo na mabafu. Wale jamaa wakaingia ndani ya vyumba haraka haraka, kila mmoja na chumba chake, wakaanza kupekua, lakini hawakufanikiwa kuweza kukipata walichokuwa wanakitafuta. Yule jamaa alionekanika ndiye kiongozi wao akasema kwa ukali sana, nataka haraka sana mjane wa marehemu ajitokeze, ama sivyo tutawateketezeni nyote hapa. Pamoja na vitisho vile, lakini hakuna aliyejitokeza. Kwa hasira akamfuata mama mmoja hivi akamuinua. Naomba msiniue jamani, akasema yule mama huko akiwa analia. Nitakuacha hai endapo kama utanionyesha mjane wa marehemu alipo, akasema yule jamaa kwa sauti kali sana. Hayupo, ametoka hapa na hatujui amekwenda wapi. Unanidanganya? Nakupa sekunde 10 unionyeshe mahala aliko mjane wa marehemu, akasema yule jamaa. Naomba uniamini kweli hata kumaliza neno la mwisho jamaa yule akammiminia risasi. Akina mama waliokuwepo mle ndani wakapiga yowe, lakini yule jamaa akawatuliza kwa kupiga risasi juu, akitishia kuwamaliza wote kama wangeendelea kupiga makelele. Akiwa amefura kwa hasira akamuinua mwanamke mwingine na kumtaka amuoneshe alipo mjane wa marehemu. Babu natuua sote, lakini huyo unayemtafuta hayupo, ametoka na hatujui amekwenda wapi, akasema yule mama huko anatetemeka tu kwa hofu. Yule jamaa kwa hasira akamiminia risasi na kumuua. Kamila jamaa wataendelea kuwa watu kuna bila hatia. Hizo risasi zimesikika, kuna mtu mwingine ambaye ameuawa. Lazima tufanye jambo la kuweza kuwazuia wasiendelee kuua watu hapa. Matayo akamwambia Kamila kwa kunong'ona. Unataka kufanya nini Matayo? Hao jamaa wako wengi na wana silaha kali kweli kweli, hatuwezi kabisa kupambana nao hata kidogo. Tuache wafanye wanachokitaka afu waondoke, akasema Kamila. Kweli wako wengi, lakini hawa ndio wale ambao tunawatafuta. Lazima tufanye kila kinachowezekana tuweze kuwadhibiti hapa, akasema Matayo. Matayo, tafadhali usiogope Kamila, mimi nawafuata, akasema Matayo na kuinuka akainua mikono juu. Watu wawili waliokuwepo lile eneo wakamsogelea wakimuelekezea silaha zao na kumtaka alale chini, akapiga magoti. Mimi ni mdogo wa marehemu na ninaweza kuwasaidia kupata hicho mnachokitafuta, akasema Matayo. Wale jamaa wakatazamana. Tafadhali msiendelee kuua watu, ndio asaidia kupata kile ambacho mnachokitafuta nyinyi, akasema Matayo. Na mmoja wa wale jamaa akamuongoza Matayo kuelekea ndani akiwa ameinua mikono juu. Akina mama wote walikuwa wameondolewa kutoka katika vyumba walivyokuwa wamekaa na kuwekwa sebuleni. Yule jamaa kiongozi wa wale wavamizi akageuka na kumuona Matayo akiingizwa mle sebuleni akiwa ameinua mikono juu. Huyu naye kafanya nini? Akauliza.
Huyu mdogo wake na marehemu, akasema yule jamaa ambaye alikuwa yuko nyuma ya Matayo na silaha. Piga magoti haraka sana, akasema yule kiongozi kwa ukali, na Matayo akapiga magoti. Wewe ni mdogo wake na marehemu? Ndio, ni mdogo wake na marehemu. Naweza kusaidia kupata kile ambacho mnachokitafuta, ila msiendelee kuua watu. Kitu gani mnakihitaji? Akasema Matayo. Yule jamaa akamtazama kwa hasira na kuuliza, mjane marehemu yuko wapi? Amekwenda kaburini kuoneshwa kaburi la mumewe na kuwasha mshumaa. Jana hakuweza kushuhudia mazishi ya mume wake, alikuwa amepoteza fahamu. Matayo akadanganya. Yule jamaa akamtazama kwa sekunde kadhaa, akamtaka asimame. Wakaelekea chumbani kwa George. Nataka simu za marehemu haraka sana, tuoneshe mara zilipo, akasema yule jamaa. Mnahitaji kwa dhumuni gani? Ninyi ni polisi? Matayo akauliza ile swali, ikaonekana kumkera sana yule jamaa. Nakupa sekunde 10. Kama ukishindwa kuonesha zilipo simu za marehemu, nitakumaliza kama nilivyomaliza hao wanawake uliona wamekufa hapa sebuleni. George ana kasi kila asili ambalo yeye na mke wake uoga wanaficha vitu vyao muhimu, na ninakaa kabisa humo ndimo mke wake atakuwa ameweka hivyo vifaa vya muhimu vya mumewe alivyokuwa amekabidhiwa baada ya mumewe kujiua. Kasikilo liko nyuma ya kabati la nguo, akasema tena kuanza kulisogeza kabati la nguo ili aweze kupata nafasi ya kuweza kulifungua kasikilo alikuwa anadai kwamba liko nyuma ya kabati la nguo. Hii ndio nafasi yangu ambayo sitaki kabisa kuipoteza, akawaza Matayo na kuzunguka nyuma ya kabati. Akatoa bastola lake haraka haraka na halafu kwa nguvu kubwa akalisukuma kabati likaanguka kwa mbele. Yule kiongozi wa lile genge la wavamizi aliona kabati lilikuwa linaanguka, akaruka pembeni kulikwepa, na hiyo ndio nafasi Matayo alikuwa anaitafuta. Kwa kasi ya umeme akaachia risasi kadhaa kutoka katika bastola yake yenye kiwango cha kuzuia sauti na kumfumua yule jamaa kichwa, na kwa wepesi wa aina yake akaruka na kunyakua bunduki ya yule jamaa. Kishindo cha kuanguka kwa kabati kikawashtua jamaa wengine waliokuwemo mle ndani, na huku wakikimbia jamaa wanne wakaingia mle chumbani na kumkuta Matayo akiwa tayari amejiandaa akiwa na bunduki ya yule jamaa ambaye alikuwa amemuua. Hakufanya ajizi, akamvurumishia mvua ya risasi ambazo wale jamaa hawakuwa wamezitarajia, na wote wanne wakaanguka chini. Hawakuwa na uhai tena. Akaitupa ile bunduki na kuchukua nyingine, alafu akamvua mmoja wao kofia ambayo alikuwa ameivaa na kufunika uso wake, akavaa pamoja na fulana ya kujikinga risasi na kutoka mle ndani kwa tahadhari kubwa kweli kweli. Akanyata hadi sebuleni na kuwakuta kina mama peke yao bila kuwepo kwa wale jamaa ambao walikuwa wamewashika mateka. Kutokea nje akasikia sauti za magari, akavua kofia ile na kufunika uso. Akatoka na kuwakuta watu bado wamelala chini, akawapigia ukelele kwamba wainuke. Akakimbia kwa tahadhari hadi nje, lakini alikuwa amekwisha chelewa na jamaa walikuwa wameshaingia katika magari yao na kukimbia. Wamekimbia, akasikia sauti ya Kamila nyuma yake. Tumewakosa tena, akasema Matayo. Iliposikia milio sasa, alitoka jamaa mmoja mbio mbio na kuwaita wenzake kwa ishara, na wote wakatoka na kukimbia. Nini kimetokea ndani? Nilikuwa na wasiwasi kuhusu usalama wako baada ya kusikia milio ya risasi, akasema Kamila. Matayo akamsimulia kila kilicho kimetokea mle ndani. Watu hao lazima wana mahusiano na kile kikundi cha askari wanaokuwa wametumwa kufanya uvamizi. Lazima kuna jambo ambalo wanataka kuweza kulificha lisijulikane, ndio maana walikuwa wanahitaji simu za George, akasema Matayo. Lakini kwa nini wewe sasa hivi? Kwa nini utafute simu hiyo leo tena baada tu ya sisi kuweza kufahamu kuhusu George kwamba alikuwa na mawasiliano na Nathan? Tujiulize maswali haya na yanaweza yakatusaidia kuweza kufahamu mambo mengi sana, akasema Kamila. Ni kweli Kamila, kuna kitu ambacho hata mimi mwenyewe ninakiona hapa. Hawa jamaa walifahamu fika kwamba tunakuja huku kuonana na mjane wa marehemu, hivyo wakahitaji kuweza kuwahi kutudhibiti tusipate tunachokitafuta, lakini walikuwa wameshachelewa. Huu ni ule mtandao ambao tunaotafuta. Ni bahati mbaya kwamba tujaweza kumpata mmoja wao aliyekuwa hai, tufahamu wao ni akina nani na wametumwa na nani. Hata hivyo, Mataka tulia kuchukua simu yake akatafuta namba za rais akampigia. Hello Matayo, habari yako? Nzuri kabisa mheshimiwa rais. Habari za mapumziko? Naendelea vizuri. Una mambo gani ya kunieleza? Akauliza rais. Kuna jambo limetokea muda mfupi uliopita, akasema Matayo na kumsimulia rais kila kitu kilichotokea pale nyumbani kwa George. Hamkufanikiwa kuweza kumpata hata mmoja wao akiwa yuko hai ili aeleze ni nani ambaye amewatuma? Rais akauliza. Hapana mheshimiwa rais, nilipambana na wale ambao walikuwa wako ndani, wenzao walikuwa wamebaki nje. Wakawahi kukimbia, hivyo hatukufanikiwa kuweza kumpata hata mmoja aliyekuwa hai, akasema Matayo. Rais akaishia kuvuta pumzi ndefu tu. Mke wa George amekwenda wapi? Hatufahamu alipo, kwani tulipofika hapa tulitaarifiwa kwamba ameondoka na mtu fulani muda mfupi tu kabla ya sisi kuweza kufika hapa.
Kwa hiyo bado tuko gizani. Bado hatujafahamu mtandao huu unahusisha kina nani, si ndio? Bado hatufahamu Mheshimiwa Rais, ila kuna jambo nataka kuuliza. Hawa jamaa walikuwa wanataka simu za George na inaonekanika kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanahitajika kwamba yasijulikane. Walifika hapa kwa haraka sana na inavyoonekana kwamba walikuwa wanafahamu kwamba lazima tutafika hapa. Nataka kujua kuna mtu yote ambaye uliyemjulisha kuhusiana na Nathan kuwa na mawasiliano na George Mzabwa? Ukiacha wale vijana wangu wa usalama wa taifa ambao ndio nimewapa kazi ya kuweza kutafuta zile namba za simu ulizonipa ni za nani, hakuna mwingine ambaye anafahamu. Hao vijana wako wa usalama wa taifa unawaamini? 100% ni vijana watiifu sana kwangu na wamekwisha nifanyia kazi mbalimbali za siri, lakini Dr. Vina akasita kidogo na kukaa kimya. Nimekumbuka jambo. Wakati napewa taarifa kuhusu zile namba za simu nilikuwa pia na waziri wa mambo ya nje Dr. Robert Mwainamela. Aliuliza, nikamwelezea kwa ufupi tu kwamba tunafanya uchunguzi kwa nini George alijiua na kwamba tumegundua kwamba alikuwa na mawasiliano ya siri na majasusi wa CIA. Ukiacha huyo hakuna mwingine ambaye nimueleza chochote kile. Ukimya mfupi ukapita, Mathayo akasema, Madam President, nakuja hapo Ikulu sasa hivi. Ila naomba umjulishe mkuu wa polisi kilichotokea hapa msibani na wafike hapa kuja kuchukua maiti za hawa watu waliouawa. Akasema Mathayo. Sawa Mathayo, nitamjulisha. Akasema rais na ukata simu. Bila kupoteza wakati, Mathayo akavua yale mavazi ya wale jamaa wavamizi aliyokuwa ameyavaa na kuweka bunduki yake chini katika miili ya wale jamaa. Akazungumza na watu kadhaa, akawa amempa maelekezo kama polisi watafika muda sio mrefu kuja kushughulikia swala lile. Wote wakamshukuru kwa kuwaokoa, kisha yeye na Kamila wakaingia garini na kuondoka kuelekea Ikulu. Mara tu alipomaliza kuzungumza na Mathayo, Teresa alifungua kabati lake kubwa la vipodozi, akachagua wigi akavaa, alafu akavaa gauni refu akaingia katika gari lake na kuondoka. George Mzabwa naye yupo katika mtandao wa Nathan. Akawaza akiwa yupo garini. Kama ndivyo basi mtandao ni mkubwa na uliosambaza mizizi yake katika sehemu mbalimbali nyeti za serikali. Naweka bado wapo wakubwa wengine wa serikali katika mtandao huu, na hili itafanya maisha yetu yazidi kuwa hatarini sana. Mathayo anazidi kufukunyiwa mambo na anakoelekea anaweza kaupata ukweli. Hakuna mpelelezi aliye kuchunguza swala hili na akafika hapa alipofika. Sitaki jambo hili liendelee na Mathayo afahamu ukweli, kwani kadri anavyozidi kuendelea ndivyo tunavyozidi kuwa hatari kwetu. Ngoja ni mwai mke wa George Mzabwa anipatie simu ya mumewe ili Mathayo ashindwe kabisa kuendelea na uchunguzi huu ambao unazidi kutuweka hatarini kila uchao. Sipendi kufanya hivi, lakini sitaki kabisa kujiweka katika hatari ya kuuawa. Akaendelea kuwaza Teresa. Ni kwa mipango ya Mungu niko hai hadi leo hii. Kama wajamaa wangefahamu mambo yote yale yaliyokuwa yametokea katika ajali ya ndege ya rais na kifo cha baba, wangelikwisha nimaliza muda mrefu sana. Hakuna mpaka leo anayefahamu kama nilikuwepo katika ile ndege. Wanachofahamu ni kwamba abiria wote walifariki. Siri hii haipaswi kabisa kujulikana na lazima nifanye kila niwezalo kumkwamisha Mathayo asiufikie ukweli. Akaendelea kuumiza kichwa kwa mawazo mengi hadi alipokuwa amefika nyumbani kwa George Mzabwa. Akashuka na kuwasabai akina mama waliokuwa wanaokota mchele pale na kuwaomba kumwelekeza alipo mke wa George. Mama mmoja hivi akamuongoza hadi katika chumba kilichokuwa na akina mama sita. Mama mmoja alikuwa amevaa mavazi meupe, alikuwa amelala juu ya godoro na Teresa akawasalimu pale wale akina mama kwa adabu kweli kweli, alafu akaenda kuketi pembeni ya mfiwa. Pole sana mama, akasema kwa sauti ndogo. Asante sana mwanangu, akajibu mama yule ambaye bado macho yake yalikuwa yamevimba. Mama, mimi naitwa Teresa, natokea Ikulu katika ofisi ya rais. Kuna mambo yamenileta hapa kuhusiana na mmeo. Ni mambo gani tena? Unaweza ukajikaza tukaenda kuzungumza hapa nje tafadhali? Ni mambo ya siri kidogo, akasema Teresa, na yule mama akainuka akaingia katika chumba cha kulala. Karibu, akasema mke wa George. Asante sana mama. Mmeo George alijipiga risasi, hivyo nataka kuweza kufahamu umeshakabidhiwa vitu vyake vyote. Alikuwa na vitu mbalimbali kama vile simu, kompyuta na kadhalika. Wameshakuletea hivyo vitu tayari? Hapana, bado. Alinifuata mtu mmoja anaitwa Inspector Msibi Makwala Msibi, akanihoji kama naweza kufahamu sababu ya mume wangu kujiua. Akaniambia pia kwamba yeye ndiye ambaye anayesimamia uchunguzi wa suala la kujiua kwa mume wangu, na kuna baadhi ya vifaa vya marehemu wanavyo kama sio simu na kompyuta, ili viwasaidie katika uchunguzi wao wa kubaini kilichosababisha George ajiue, na uchunguzi wao utakapokamilika basi utavirejesha. Sawa mama, basi naomba twende ofisini, kuna vitu vingine vya marehemu vya kuvitambua na kuvichukua. Hawezi kupewa mtu mwingine yote zaidi yako. Nafahamu kwamba umechoka bado na hauna nguvu, lakini Jikaze twende tu, haitachukua muda mrefu, akasema Teresa mke wa George. Akatafakari kidogo alafu akaomba akajiandae. Wakati mke wa George anajiandaa, Teresa akawa amechukua simu na kumpigia Dr. Vivian. Unasemaje Teresa? Akauliza Dr. Vivian baada ya kupokea simu. Dada, naomba msaada wako. Nataka kufahamu Inspekta Msibi Makwala Msibi anapatikana kituo gani cha polisi? Kuna tatizo lolote na huyo mtu? Hapana, ninamhitaji na shida naye binafsi, akasema Teresa. Nipe dakika mbili niulize, akasema Dr. Vivian na kukata simu. Mke wa George alipomaliza kujiandaa wakaongozana hadi garini wakaondoka. Dakika chache baada ya kuondoka nyumbani kwa George, simu ya Teresa ikaita. Alikuwa ni rais. Akapunguza mwendo wa gari na kuipokea simu. Halo dada, akasema. Teresa, huyo askari unayemuulizia nimeambiwa kwamba yupo katika ofisi za upelelezi kanda maalum. Asante dada, nashukuru, akasema Teresa na kukata simu. Hakutaka kumpa dada yake nafasi ya kuweza kuendeleza maongezi. Hakuwa na maongezi garini hadi walipofika nyumbani kwa Teresa. Mke wa George alionekana kuwa na wasiwasi sana. Mama, karibu ndani, akasema Teresa akaingia sebuleni. Mtasema kutokueleza ukweli, lakini hakuna vitu vya marehemu, bali nilikuwa nataka tu nikutoe pale nyumbani ili tuweze kuzungumza mambo ya msingi hapa kuhusiana na kifo cha mmeo, akasema Teresa, na sura ya mke wa George ikajikunja kwa hasira. Mama, usikasirike, lakini swala ninalotaka kuzungumza na wewe hapa ni muhimu sana kwa usalama wako mwenyewe na familia yako, akasema Teresa, na kauli ile ikamshtua yule mama. Unamaanisha nini unaposema hivyo? Akauliza. Teresa akakoa kidogo kurekebisha koo lake na kusema, tutakazungumza hapa naomba iwe ni siri kubwa sana kati yangu na wewe. Mbona unazidi kunipa wasiwasi? Usiogope mama, nitakueleza kila kitu. Kuna uchunguzi unafanyika hivi sasa kubaini sababu za kuanguka kwa ndege ya Rais Arnold Mubara na kusababisha kifo chake miaka 10 iliyopita. Katika uchunguzi huo imebainika kwamba mumeo George Mzabwa alikuwa na mahusiano na watu ambao wanasadikiwa kusababisha ajali hiyo na kumuua Rais Arnold. Mshtuko aliopata mke wa George ulikuwa ni mkubwa sana. Mume wangu anahusika katika kulipua ndege ya rais? Akauliza. Bado haijathibitika hivyo, lakini kitendo cha kuwa na mawasiliano na watu ambao walisababisha ajali hiyo kinaashiria kwamba mumeo anaweza kuwa alihusika katika ajali ile. George aliamua kujipiga risasi ili kuweza kuilinda familia yake, kwani watu aliokuwa anashirikiana nao ni watu hatari sana na wangeweza hata kuteketeza familia yake yote ili kuweza kuharibu ushahidi wasiweze kugundulika. Oh Mungu wangu, akasema yule mama. Simu ya George, Teresa kaendelea, alikuwa anaitumia kwa mawasiliano na ina ushahidi wa kutosha kabisa mawasiliano yake yote kati yake na hao wenzake, na hiyo ni hatari kubwa sana kwenu, kwani wajamaa hawatalala mpaka hakikisha wameipata simu hiyo yenye mawasiliano kati ya George na hao watu. Hamtakuwa salama, kwani watu hao watawinda kila dakika hadi wahakikishe kwamba wameipata hiyo simu ili kuendelea kuificha siri hiyo. Kwa hiyo nifanyaje? Nimechanganyikiwa, sijui hata cha kufanya. Sikiliza mama, mimi ni ndugu wa rais na nao uwezo wa kuweza kukulinda, lakini kikubwa unachoweza kukifanya ni kuhakikisha kwamba unaipata hiyo simu ya mmeo na kufahamu watu aliokuwa anawasiliana nao. Na kwa hili kwamba ukifanikiwa kuweza kuipata hiyo simu na tukafanikiwa kuweza kuwafahamu hao washirika wake, nitakuombea ulinzi mkali sana kutoka kwa rais na familia yako. Itakuwa iko salama. Unanichanganya sana na sielewi nitaipataje hiyo simu kutoka kwa polisi kabla hawajamaliza uchunguzi wao. Lakini akasita kidogo. Kuna kitu nimekumbuka labda kinaweza kuwa na msaada kwako. Tunayo nyumba yetu mpya ambayo George alipanga tuhamie baadaye, iko Miembe Pacha huko. Katika chumba cha kulala kuna kasiki ambalo alikuwa anahifadhi vitu vyake vya asili. Inawezekana labda katika kasiki hilo kuna vitu vya msingi ambavyo vinavyoweza kukusaidia kuweza kuwafahamu hao watu ambao alikuwa anashirikiana nao. Nilihisi lazima kuna jambo alikuwa ananificha na sikujua kama inaweza kuwa ni jambo kubwa kama hili la kushirikiana na wauaji wa rais. Tunaweza kwenda huko Miembe Pacha? Hakuna tatizo, tunaweza kwani nahisi yawezekana hata katika kasiki hilo kutakuwa na fedha ambazo alikuwa anaficha, akasema mke wa George. Wakaondoka kuelekea Miembe Pacha. Wakiwa njiani, mke wa George akapigiwa simu na kupatwa na mshtuko mkubwa sana kwa taarifa aliyopewa. Mungu wangu, akasema. Kuna nini, mbona umeshtuka sana? Teresa kauliza. Nimetaarifiwa kwamba kuna kundi la watu wamevamia nyumbani kwangu wakiwa na silaha, wakiwa wananitafuta mimi na wameua watu wawili kwa risasi. Nyumbani jitokeza mtu mmoja akidai kwamba yeye ni ndugu wa marehemu na kupambana nao akafanikiwa kuua wavamizi watano na wengine wakawa wamekimbia. Polisi tayari wameshafika na ninatakiwa kuweza kurejea nyumbani mara moja. E Mungu, mtihani gani huo ambao unanipata mimi tena? Mbona ni mgumu kuzidi uwezo wangu? Akasema mke wa George akanaliwa kwa uchungu sana. Watu hao ndio nilikuwa nimekueleza kwamba mumeo alikuwa akishirikiana nao. Na sasa umeamini maneno yangu. Jamani, nitapeleka wapi watoto wangu mimi?
Mbona George ametuachia matatizo makubwa namna hii? Akaendelea kulia mke wa George. Usilie mama, tutakulinda. Kitu cha msingi ni kufuata maelezo nitakayokuwa nimekupa. Hawa jamaa lazima watarudi tena na tena hadi watakapohakikisha kwamba wamepata kile wanachokihitaji. Nitakuombea ulinzi kwa rais, lakini nawe pia unapaswa kunipa ushirikiano ili tuweze kuwafahamu hao watu ni akina nani. Akasema Teresa, na safari ikaendelea huku mke wa George akaendelea kutilisha machozi. Hizo ndizo athari za kujiingiza katika makundi hatari kwa tamaa ya fedha, na unapoondoka unawachia familia yako matatizo makubwa sana kama George alivyomwachia mke wake. Na mwana huruma sana huyu mama, hakuwa akifahamu chochote kile kuhusu mambo ambayo alikuwa anafanya mume wake. Akawaza Teresa. Kwa maelekezo ya mke wa George waliwasili eneo la Miembe Pacha katika nyumba mpya ya George. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana nzuri. Pembeni ya nyumba hiyo kulikuwa kuna nyumba nyingine ndogo ambayo alikuwa anaishi mwangalizi wa ile nyumba kubwa. Mkeja akamtaka yule jamaa amletee funguo za nyumba kubwa, wakaingia ndani. Nyumba nzuri sana na kuna kila kitu muhimu ndani. Kwa nini sasa hamtaki kuhamia huku? Teresa kauliza. George hakutaka tuishi huku. Naweza kuwa anataka kuifanya kama sehemu yake asili ya kuweza kuficha mambo yake. Akasema yule mama na kufungua mlango wa chumba kikubwa cha kulala. Hiki ni chumba chetu cha kulala, akasema yule mama na kufunua zulia, kisha akang'oa kigae hivi na kukaonekanika kasiki. Kasiki hili ndilo George huaga analitumia kuweza kuhifadhi mambo yake ya siri. Akasema yule mama na kuanza kubonyeza namba kadhaa hivi akijaribu kulifungua. Alijaribu kubadilisha namba mbalimbali bila mafanikio. Limegoma kufunguka. Sifahamu namba ambayo alikuwa anaitumia kufungulia ile kasiki, akasema yule mama. Teresa akachanganyikiwa. Matayo na Kamila waliwasili Ikulu na kukaribishwa sebuleni kwa rais. Unafahamika sana hapa Ikulu kwani hatujapata usumbufu wote ule wa kuja kwa rais, akasema Kamila wakiwa sebuleni wakiwa wanamsubiri rais. Rais alinipa kibali cha kuweza kuingia hapa Ikulu muda wote ule ninaotaka bila hata kuzuiliwa na mtu yote yule, ili kurahisisha kazi yangu. Kwa hiyo kuingia hapa Ikulu ni kama kuingia chumbani kwangu, akasema Matayo. Ni bahati kubwa kuwa karibu na rais, mambo yako mengi yanakwenda vizuri sana, akasema Kamila. Na muda huo akaingia Dr. Vivian. Matayo na Kamila wakasimama kwa adabu sana. Karibu sana, habari za Jumapili? Ah, habari nzuri Mheshimiwa Rais, sijui kwa upande wako wewe. Ah, vivyo hivyo tu, naona umeniletea mrembo leo, akasema Dr. Vivian na kuachia tabasamu. Huyu ndiye yule mgeni wangu niliyekuwa nimekuomba kibali cha kuweza kuingia nchini, anaitwa Camila Snow. Anatokea Marekani na amekuja kunisaidia katika kufanya uchunguzi wa lile swala, akasema Matayo na kumgeukia Kamila. Kamila, huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitwa Dr. Vivian Matope. Kamila kainuka na kwenda kumpa mkono rais. Nimefurahi sana kukutana na wewe Mheshimiwa Rais. Huyu mwanamke jasiri na usiyeyumba. Hivi sasa dunia nzima wanafahamu barani Afrika kuna kiongozi mmoja mwanamama mwenye ujasiri wa aina yake. Hii ni heshima kubwa sana umetupa wanawake. Hongera sana Mheshimiwa Rais, akasema Kamila. Dr. Vivian akaachia tabasamu pana sana usoni. Asante Kamila. Oh, ni furaha kubwa sana kwangu kukutana na wewe. Kwa kuwa uko karibu na Matayo, basi tutakuwa tunaonana mara kwa mara, kwani hapa Ikulu Matayo huja kama nyumbani kwake, akasema Dr. Vivian. Matayo, hebu nipe taarifa za kilichotokea nyumbani kwa George, akasema Dr. Vivian, na Matayo akamsimulia kila kitu kilichotokea. Dr. Vivian akashika kichwa. Watu wale akina nani? Mbona wanatuumiza vichwa vyetu namna hii? Akauliza Dr. Vivian akiwa amekasirika sana. Hakuna taarifa zote kutoka polisi kuhusu kuwatambua wale jamaa ambao tulikuwa tumewaua jana kule makaburini? Matayo akauliza. Mpaka sasa hivi bado sijapata jibu lolote lile kutoka kwao. Nimewapa muda hadi kufika saa 7 za mchana wa leo ndio nimeshapata taarifa. Tukiwafahamu ni akina nani, itatusaidia sana kuweza kufahamu viongozi wao. Sikuwahi kabisa kufikiria kama Nathan anaweza akanifanyia kitu kama hiki. Mapenzi yetu yalikuwa ni makubwa sana. Yalivuka kiwango cha kawaida na ndio maana nikawa kipofu kabisa. Sikuona wala kusikia kuhusu Nathan. Alinidekeza na nikajiona kwamba ni mwanamke wa pekee ninayependwa kuliko wote duniani, kumbe alinipofusha kwa malengo yake mwenyewe. I hope he is in hell right now. Akimaanisha kama natumai atakuwa yupo kuzimu muda huu. Akasema Dr. Vivian kwa hasira sana. Napata hasira kila nikiona muwaza Nathan. Tuachane nayo. Uliuliza kama nilikuwa na mtu wakati nikiwa napewa majibu ya zile namba za simu. Kama nilivyokueleza simoni, nilikuwa na Dr. Robert Mwainamela, waziri wa mambo ya nje. Huyu ni mtu ambaye ninayemwamini sana na hawezi kabisa kuwa na tatizo lolote lile, ndio maana nikamueleza kuhusiana na George kuwa na mashirikiano na CIA. Ni mmoja kati ya watu ambao wananisaidia mno. Nafikiria hata kumpendekeza urais pale nitakapomaliza muda wangu. Anafaa sana kuwa kiongozi mkubwa, akasema Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, Kumekuwa na uvujaji wa taarifa zetu mbalimbali na hata tukio lililokuwa limetokea leo nazilisha hilo. Wale jamaa wamepata taarifa kwamba tayari tumeshafahamu kuhusiana na George kwamba ana mawasiliano na Nathan, na walifika pale kwa lengo moja kuhakikisha kwamba wanaipata simu ya George. Wanafahamu kwamba tukiipata tutafahamu mambo mengi sana. Ukiacha mimi, wewe na Teresa ambao tunafahamu kuhusu George kuwa na mawasiliano na Nathan, mtu mwingine anayefahamu alikuwa ni Dr. Robert. Mheshimiwa Rais, nafahamu hautapendezwa na hili nitakalokuwa nataka kulisema, lakini nahitaji ufahamu kwamba nataka kumchunguza Dr. Robert. Ningeweza kufanya hivyo kimya kimya bila kukueleza chochote kile, lakini sitaki yaliyotokea kwa Nathan yajirudie tena, na ndio maana nimeona kabla sijafanya chochote kile niombe kwanza ruksa yako. Nafahamu ni mtu wako wa karibu na unayemwamini sana, lakini anatakiwa achunguzwe, hivyo naomba ruksa yako ya kufanya hivyo. Akasema Matayo, na sura ya Dr. Vivian ikabadilika, akamtazama Matayo kwa macho makali sana. Kwa nini ufanye hivyo Matayo? Unadhani kwamba Dr. Robert anaweza kuwa na anashirikiana nao watu? Akauliza. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba anashirikiana nao watu, lakini tunapaswa kuweza kulithibitisha hilo kwa kufanya uchunguzi, akasema Matayo. Matayo, siwezi kama kuruhusu jambo kama hilo likafanyika. Dr. Robert ni mtu wa heshima sana katika taifa hili. Anaheshimika mno ndani na nje ya nchi na ni moja kati ya hazina za viongozi tulionao. Zaidi ya yote, namuamini mno na kumfanyia uchunguzi mtu kama huyo ni kama vile kumdhalilisha. Mheshimiwa Rais, tafadhali. Matayo, my word is a final. Nikisema hapana ni hapana. Tena nakuomba usizunguke na kwenda kufanya uchunguzi wako kwa siri. Nikifahamu mimi na wewe tutaingia katika mgogoro mkubwa sana. Namuheshimu sana Dr. Robert na ninamwamini pia, vivyo siwezi kabisa kwa namna yote ile kuru. Rais alikatisha kusema baada ya mmoja kati ya wasaidizi wake kuingia na kumtaarifu kwamba kuna mgeni alikuwa amefika, anahitaji kumuona. Matayo, natumaini tumemaliza na umenielewa. Sitaki uchunguzi wote kwa Dr. Robert. Nikipata taarifa zote kutoka polisi kuhusu wale watu nitakujulisha. Asante sana kwa kuja kuniona na sasa mnaweza kwenda, kwani nina wageni muhimu wamekuja kunitembelea. Kama kuna jingine lolote lile nipigie simu. Akasema Dr. Vivian na kuinuka akaagana na akina Matayo akaondoka. Siwezi hata kidogo kuruhusu Dr. Robert achunguzwe. Yule ni mtu mwenye heshima kubwa sana na siwezi kabisa kumdhalilisha kiasi hicho. Matayo atafute wahusika halisi wa hili jambo na si kurukia rukia tu hata watu wengine wasiohusika. Ninamfahamu vizuri Dr. Robert hawezi kabisa katu kujihusisha na mambo ya kijinga kama haya. Ni mwanasiasa mzoefu, msomi mzuri kabisa na mwenye kujiweza kabisa kimaisha. Akawaza Dr. Vivian baada ya kina Matayo kuondoka. Mlango wa sebuleni ukafunguliwa, akaingia Bi Aprili Hudson Mubara, mjane wa Rais Arnold Mubara, akiwa ameongozana na msichana mmoja hivi mwembamba mrefu wastani mwenye nywele ndefu. Dr. Vivian akasema na kuwalaki wageni wake. Shikamoo mama. Dr. Vivian akamsalimu Bi Aprili kwa adabu sana. Marhaba Dr. Vivian, habari za siku? Nzuri kabisa mama. Unaendeleaje mamangu? Ah, naendelea vyema. Habari za hapa? Mnaendeleaje nyinyi? Ah, naendelea vyema kabisa mama. Nafurahi kusikia hivyo. Utanisamee kwa kuja bila taarifa. Usijali mama. Hapa ni nyumbani, unakaribishwa muda wowote bila hata kutoa taarifa. Akasema Dr. Vivian. Wahudumu wakafika pale na kuwahudumia wageni vinywaji na vitafunwa. Huyu ni mwanangu anaitwa Tausi. Wow, Tausi. Unaona kabisa ndio jina lako. You are so pretty. Akimaanisha kwamba ni mrembo sana. Akasema Dr. Vivian. Thank you. Akasema Tausi. Mzee Mubara alimzaa Tausi na mwanamke mmoja huko toka Brazili, lakini mimi ndo niliyemlea akiwa mdogo na baadaye akaenda kuishi nchini Marekani, na ndo maana unaona kabisa hafahamu vyema Kiswahili. Akasema Bi April. Karibu sana Tausi. Nimefurahi sana kufahamu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, hata mimi pia nimefurahi sana kukufahamu. Asante sana Tausi. Siku hizi umekuwa kimya sana Dr. Vivian. Mbona umenitupa mama yako namna hii jamani? Hata simu haunipigii siku hizi, au unasubiri hadi katika sherehe za kitaifa ndo tuonane? Hapana mama, sijakutupa na siwezi kabisa kufanya hivyo. Mambo tu ni kwamba amekuwa mengi sana. Wewe umekaa Ikulu na unafahamu kabisa namna jinsi mzee alivyokuwa anatingwa na mambo mengi sana. Hata hivyo nilikuwa nafikiri kwamba umekwenda Marekani kutokana na ukimya mwingi. Ah, Tanzania ndo nyumbani kwangu kwa sasa hivi na si Marekani. Muda mwingi niko shambani kwangu tu napumzika. Pole na misukosuko iliyotokea. Nimeona ngoja nije nikupe tu pole mwanangu, kwani urais ni kazi ngumu sana. Usikatishwe tamaa na haya yanayoendelea kutokea. Wewe songa mbele, wasaidie wa Tanzania. Hata hivyo nakupongeza sana kwa namna jinsi ambavyo unavyokabiliana na changamoto mbalimbali unazokutana nazo.
Akasema Bi April. Asante sana mama, nakushukuru. Kwa jumla tunaendelea vizuri kabisa, changamoto ni nyingi lakini tunazikabili. Nashukuru napata uungwaji mkono mkubwa sana kutoka wananchi. Nafurahi kusikia hivyo. Vipi kuhusu hili linaloendelea hivi sasa la mvutano wako na Marekani? Tayari limekwisha patiwa mwafaka? Mama, swala hili halina mwafaka. Tayari nimekwisha fanya maamuzi kwamba nitaendelea na mchakato wa mashirikiano na Korea Kaskazini. Sawa Dr. Vivian, kama unaona swala hilo lina maslahi kwa taifa, basi endelea nalo. Ndio mama, kuna maslahi makubwa kwa nchi yetu kama tutaanzisha mashirikiano ya kiuchumi na Korea Kaskazini. Tutafaidika na kukuza uchumi wetu. Tanzania tunapaswa kujitegemea, na ili tufike huko lazima maamuzi magumu yafanywe. Tayari nimeshafanya maamuzi hayo magumu na nitahakikisha kwamba ninaongoza Watanzania katika safari hii hadi tufike kwa nchi inayojitegemea. Ni wakati wa Tanzania kuweza kuamua aidha kuungana na mimi katika safari hii na kujikwamua kiuchumi au kubaki nyuma na nchi kuendelea kuwa omba omba, lakini mimi rais wao sitageuka nyuma, sitageuka jiwe, nitaangalia mbele daima. Kwa hiyo mama, safari ndio imeanza na tutapitia misukosuko mingi sana. Mataifa tajiri yanaendelea kutupa vitisho kuhusiana na kuwekewa vikwazo vya kiuchumi, lakini mimi nasonga mbele. Kuwe au kusiwe na vikwazo, lazima Tanzania ijitegemee kiuchumi, akasema Dr. Vivian. Naamini huko aliko baba wa taifa hili amejaa tabasamu usoni pake kwa nchi kupata kiongozi shupavu kama wewe. Endelea na ari hiyo hiyo ya kuwasaidia Watanzania. Ndio mama, Watanzania wana shida nyingi sana na ninafanya haya yote kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wao na vizazi vyao. Sawa Vivian, tuachane na hayo. Vipi kuhusu masuala yako ya ndoa? Mmefikia wapi? Mara ya mwisho tulipokutana uliniambia kwamba bado maandalizi yanaendelea. Kumetokea matatizo kidogo, kwa hiyo ile ndoa haitakuwepo tena. Utaratibu unafanywa ili wale ambao wametoa michango yao waweze kurejeshewa. Pole sana. Nini kimetokea Vivian na kusababisha haya yote? Ni mambo binafsi zaidi na sipendi sana kuliongelea kwa undani, ila ndoa ile haipo tena. Usijali mwanangu, Mungu ana makusudi yake. Kama imeshindikana sasa hivi, baadaye itawezekana tu. Vuta subira na usikate tamaa. Asante mama, akasema Dr. Vivian, na ukimya ukatawala. Bibi April akasema, Dr. Vivian, pamoja na kuja kujulia hali, lakini na shida nyingine kabisa imenileta hapa. Niambie mama, ni shida gani hiyo? Ni huyu mdogo wako huyu. Ameamua kuja kuishi na mimi hapa Tanzania lakini hana kazi. Naomba msaidie basi apate japo kijikazi chochote kile hapa Ikulu. Ni msomi mzuri, ana shahada ya teknolojia ya mawasiliano na vile vile ana shahada ya mahusiano ya kimataifa. Alipokuwa amenieleza wazo lake hilo, nikaona kwamba nikutafute mwanangu umsaidie mdogo wako. Ni sehemu nyingi ambazo ningeweza kumtafutia kazi, lakini nimeamua nije tu hapa kwako kutokana na heshima ya mahala hapa. Mtu anayefanya kazi katika ofisi ya rais anakuwa na heshima kubwa sana, akasema Bi April. Sawa mama, nimekusikia na ombi lako siwezi kulikataa kwa sababu ya heshima yako na mzee Mubara. Tausi atapata kazi hapa Ikulu. Nitakuomba Tausi uje kesho asubuhi saa 1:30 tayari kuanza kazi. Njoo na vitu vyako vyote ili uhakikiwe na kuingizwa katika mfumo wa ajira wa serikali. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa msaada huo mkubwa, akasema Tausi. Usijali Tausi, niite dada, inatosha, akasema Dr. Vivian. Wakanena maongezi mengine ya maisha yaliyokuwa yamechukua zaidi ya saa moja, kisha Bi April akasema, Dr. Vivian, sina tubidi tuondoke, tukuache tuendelee na majukumu mengine, kwani tumekuvamia tu bila taarifa na kuvuruga ratiba zako. Halafu kabla sijasahau, nina namba mpya ya simu hapa ambayo naitumia hivi sasa. Hebu hifadhi tafadhali, akasema Bi April. Na Dr. Vivian akaingia chumbani kwake akachukua simu na kuhifadhi namba ya Bi April, alafu akawasindikiza hadi nje, wakaagana na kuondoka. Nimefurahi sana kutembea na wageni kama hawa. Bi April amebaki mpweke, lakini nitahakikisha wale wote waliomuua mumewe wanapatikana na kufikishwa katika sheria, akawaza Dr. April. Mbona mimi kama nina mashaka na huyu mbibi huyu? Wakuta Bi April. Na mashaka sana msikilizaji. Hai. Mtakuja kuelewa mashaka yangu baadaye. Sijui kwa nini lakini na mashaka. Hata Tausi kuletwa Ikulu hapa unaweza kuwa ni mchongo wa CIA. Watu wanapiga hesabu za mbali bwana. Na hata mauaji ya mume wake nahisi kabisa alishiriki. Huyu ni mzungu msikilizaji ujue, kumbuka ni mzungu huyu.
Na asili yake ni Marekani. Sema tu hivi, yani hawezi kufikiria mbali huyu na rais na yeye. Ana msimamo lakini mambo ya kufikiria mambo makubwa sana hawezaki. Ngoja tuone. Wanasema acha inyeshe tujue panapovuja. Ataingia kwenye mikono ya Matayo tu huyo. Hawezi kuvuka. Lazima anase. Tuongeze kidogo katika kumalizia msimu wa kwanza wa hii simulizi. Ni kwamba kwa zaidi ya dakika 20 Teresa na mke wa George Mzabwa walikuwa wanajaribu kufungua kasiki bila mafanikio. Mke wa George Mzabwa ambaye alikuwa amechoka alikaa pembeni na kumwacha Teresa naye ajaribu kufungua, lakini jitihada zake zote hazikuzaa matunda. Tuondoke, hatutaweza kabisa kulifungua ile kasiki leo. Nitakwenda kupekua katika mabasha yake kule, pengine naweza kupata namba za kufungulia ile kasiki. Hapana, lazima tufungue ile kasiki, akasema Teresa. Hakuna mtu tunaweza tukalifungua ile kasiki bila kuwa na namba maalum za kuweza kufungulia. Tuondoke, nitakujulisha nikifanikiwa kuzipata hizo namba. Ninasubiriwa nyumbani. Hatuwezi kuondoka bila kasiki kufunguliwa, akasema Teresa na kusimama akashika kiuno na kutafakari kwa muda. Hapa sina namna zaidi, niombe msaada kwa Matayo. Nitaka jambo hili liwe siri, lakini kwa hapa tulipofika maji yamenifika shingoni. Sina utaalamu wote wa kuweza kufungua kasiki hili, akawaza Teresa na kuchukua simu akampigia Matayo. Halo Teresa. Akasema Matayo, kuna jambo ambalo limetokea, naomba msaada wako. Nini kimetokea Teresa? Akauliza Matayo kwa wasiwasi. Siwezi kukueleza simuni, ila nitakuelekeza mara uje mara moja hapa, kuna jambo la msingi sana ambalo linaweza kutusaidia, akasema Teresa, na Matayo akasita kidogo. Matayo akasema Teresa, nielekeze mara ulipo Teresa. Akasema Matayo, na Teresa akamuelekeza mara alipo. Matayo akabadili uelekeo na kuanza kuelekea mara aliko Teresa. Rais anafanya kazi yetu kuwa ngumu kwa kuzuia kumchunguza Robert. Niko kwenye kazi kwa muda mrefu sana na nafahamu mambo mengi, na ndio maana sikukurupuka kutaka kumfanyia uchunguzi Dr. Robert. Rais amekosea sana kuzuia hili lisifanyike, kwani kwa sasa hivi hatupaswi kabisa kumwamini mtu yote yule. Mtandao huu ni mpana sana, na inawezekana kwamba kuna watu wakubwa wanaokuwa wanahusika pia. Pamoja na rais kumtetea sana Robert, lakini bado nafsi yangu inataka kumchunguza kiundani. Mara nyingi nikiwa na hisia na kitu au mtu fulani waga ni kweli. Mara chache sana hisia zangu waga hazijawa kweli. Lazima nitafute namna ya kuweza kumchunguza Dr. Robert kwa siri, akawaza Matayo. Iliwachukua dakika 46 kuwasili mahala aliko Teresa. Wakashuka garini kwa tahadhari kubwa sana, wakaenda kugonga geti likafunguliwa na jamaa mmoja hivi, wakaribishwa ndani. Gari la Teresa lilikuwepo pale ndani. Yule jamaa akawapeleka sebuleni ambako walikuwepo Teresa na mwanamke mmoja hivi wameketi. Matayo karibu, akasema Teresa. Teresa, kuna tatizo gani? Akauliza. Matayo, huyu ni mke wa George Mzabwa, akasema Teresa. Mke wa George? Matayo akashangaa sana. Ndio Matayo, najua umeshtuka sana lakini nitakupa maelekezo baadaye. Kwa sasa hivi mtu elekee katika jambo la muhimu ambalo nilokuitia hapa, akasema Teresa na kumtaka Matayo na Kamila wamfuate. Wakaingia katika chumba cha kulala. Akaonyesha kasiki ambalo lilikuwa lipo katika sakafu ya chumba. Hapa ndipo George Mzabwa huficha nyaraka zake za siri. Nina uhakika mkubwa kwamba tukifanikiwa kuweza kulifungua hapa tutapata mambo mengi sana kuhusiana na George, akasema Teresa. Teresa, umefikaje huku? Umewezaje kuweza kuyajua haya yote? Matayo akauliza. Matayo, tafadhali tusipoteze muda. Tulifungua ile kasiki na haya mambo mengine tutazungumza baadaye, akasema Teresa. Mke wa George afahamu namba za kufungulia ile kasiki? Matayo akauliza. Kama ningelikuwa nazifahamu ningekuomba uje Matayo. Nimejaribu namba zote nazozifahamu lakini imeshindikana. Nini kimetokea hapa? Kamila akauliza. Tunahitaji kuweza kulifungua ile kasiki. George alikuwa anaficha baadhi ya vitu vyake hapa, akasema Matayo. Niacheni nilifungue. Na wataalamu wa haya mambo, japo itachukua muda kidogo, akasema Kamila. Wakati Kamila alikuwa anajaribu kulifungua ile kasiki, hebu naomba tuongee Teresa, akasema Matayo. Akawa amefika sebuleni, akawa amemkuta mke wa George. Mama, hawa ni wenzangu, wote ni wafanyakazi wa Ikulu na tunashirikiana pamoja, Teresa akamwambia. Pole sana mama kwa yote yaliyotokea. Kuna mambo ambayo makubwa yametokea nyumbani kwako leo na tayari nimekwisha pewa taarifa. Hapa nilipo nimechanganyikiwa na sielewi nitafanya nini kuweza kulinda familia yangu. Usihofu mama, tutakulinda. Kitu cha msingi ukubali kushirikiana na sisi. Mzee Teresa amenieleza kila kitu na ndio maana nikamleta hapa. Kitendo ambacho alichokuwa amekifanya George kushirikiana na hawa watu waovu kimenisikitisha sana, na niko tayari kabisa kutoa ushirikiano mkubwa kwenu ili mradi tu kwamba mnihakikishie ulinzi kwangu mimi na familia yangu. Usihofu kuhusu ulinzi utapata. Juhudi za kuweza kuwatambua wale jamaa waliovamia nyumbani kwako zinaendelea, na kwa bahati nzuri nilifanikiwa kuweza kupambana nao na kuwaua watano, akasema Matayo. Na mke wa George akainuka na kukaa akiwa anamtizama Matayo kwa mshangao sana.
Ni wewe ndiye ambaye ulipambana nao? Ndio, ni mimi. Niliambiwa kwamba kuna mtu mmoja alijitokeza na kupambana nao wavamizi akafanikiwa kuwashinda. Nitamani sana kumfahamu mtu huyo. Nimshukuru kwa jambo la kishujaa alilokuwa amelifanya. Nimefurahi kukuona. Usihofu mama, uko salama. Akasema tena kutoka nje na Teresa. Ah, nieleze nini kimetokea. Umemtoa wapi mke wa George? Matayo akauliza. Matayo, naomba usinielewe vibaya kile nitakachokueleza, lakini ni lazima nifanye hivyo. Mara tuliponipigia simu na kunifahamisha kuwa kuhusu George kwamba ana mawasiliano na Nathan na ukataka kupafahamu nyumbani kwake, nilihisi lazima utakuwa na mpango wa kwenda nyumbani kwa George kuzungumza na mke wake. Nilijua lazima ungekuwepo na Camila na msingefanikiwa kupata kitu chochote kile kwa sababu ile mama asingekubali kutoa ushirikiano wote kwenu, hivyo nikalazimika kwenda haraka haraka pale kuzungumza naye, nikimdanganya na kuondoka naye ili anipe ushirikiano. Nilimueleza ukweli kuhusu mume wake kwamba alikuwa na mashirikiano na watu wabaya. Lengo kuu lilikuwa ni kuweza kuitafuta simu ya mumewe. Alinieleza kwamba hakuwa amekabidhiwa vifaa vya marehemu kwani bado uchunguzi wa kifo chake ulikuwa unaendelea. Baada ya kukumbuka kwamba mumewe alikuwa anaficha baadhi ya vitu vyake katika hii nyumba yao mpya, hivyo tukawa tumekuja hapa. Tukiwa njiani kuja hapa, akapigiwa simu na kutaarifiwa kuhusiana na kilichotokea nyumbani kwake. Tumefika hapa, tumehangaika sana kulifungua lile kasiki bila mafanikio, na ndipo nilipokuwa nimeamua kukupigia simu. Utanisema sana Matayo kwa kufanya jambo hili kimya kimya bila kushirikisha, lakini lengo langu lilikuwa ni zuri tu. Kitu ambacho ningeweza kukipata hapa lazima ningeweza kukujulisha tu. Akasema Teresa. Matayo Mlumbi akatumia sekunde kadhaa kumtazama usoni alafu akasema, nilipaswa nikasirike kwa hiki ulichokifanya kwani ni kitu cha hatari sana, lakini kwa mara nyingine tena maamuzi yako uliyoyafanya yamekuwa na faida kwetu. Mara ya kwanza kabisa ulifanya maamuzi ya kumuua Nathan. Nilichukia sana, lakini yakaibuka mambo makubwa sana likiwamo hili la kundi la watu kwenye kutumia sare za jeshi la polisi. Leo tena umefanya maamuzi ya kwenda kumchukua mke wa George na kuna mambo yamejitokeza. Ulifanya jambo la maana sana, kwani endapo kama mke wa George angelikuwepo pale nyumbani kwake sijui nini kingetokea. Inawezekana tusingeweza hata kufahamu kama kuna sehemu ya siri ya George alikuwa anahifadhi vitu vyake. Ninaamini endapo kama tutafanikiwa kuweza kulifungua ile kasiki, tutafahamu mambo mengi sana. Ila siku nyingine usijaribu tafadhali sana kufanya mambo kimya kimya bila kuweza kulishirikisha. Mambo ni hatari kubwa sana kwako. Laiti kama wale jamaa wangeweza kufahamu kama umeondoka na mtu aliyekuwa wanamtafuta, hivi sasa ungelikuwa upo katika hatari kubwa sana. Samahani Matayo, sitarudia tena. Na iwe hivyo, akasema Matayo. Nini kilitokea nyumbani kwa George? Akauliza Teresa. Matayo akamsimulia mkasa wote. Dah, poleni sana ise. Kuna ulazima wa kuweza kufanya kila juhudi za kuweza kuwabaini watu hao ni akina nani, kwani wanaonekana ni watu ambao wamejipanga vizuri sana na wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata taarifa zote zile muda wote ule. Na mna kila tunachokuwa tunakifanya wao tayari wanakuwa na taarifa. Kuna watu wakubwa katika mtandao huu hapa, na tusipowatambua juhudi zetu zote zitakwamishwa na ile genge hatari. Teresa, wakati kuna piga simu nilikuwa nimetoka kuonana na rais. Kuna jambo ambalo lilinipeleka pale Ikulu. Nilimuuliza kama anapewa majibu kuhusiana na ile namba ya George alikuwa na nani. Rais akajibu kwamba alikuwa na waziri wa mambo ya nje Bwana Robert Mwainamela. Nataka kumchunguza Dr. Robert. Unahisi na mahusiano na hao watu? Teresa kauliza. Sina hakika nalo, lakini na wasiwasi naye. Na ndio maana nataka kumchunguza. Lakini Dr. Robert ni mtu mwenye heshima zake na hawezi kabisa kuhusiana na mitandao kama hii hapa ya Maharamia, akasema Teresa. Hata rais naye amenijibu hivyo hivyo. Tayari umemwambia kwamba unataka kumchunguza Dr. Robert? Ndio, imelazimu kumweleza, sikutaka yatokee tena kama yale yalikuwa yametokea kwa Nathan. Hivyo nilimfuata na kuomba kibali chake niweze kumchunguza Dr. Robert. Amesemaje? Amekataa. Hawezi kukubali, hata mimi siafikiani kabisa na wazo la kumchunguza Dr. Robert. Kuwa karibu na rais wakati akiwa anapewa majibu yale ya kuhusiana na namba za simu za George, si sababu ya yeye kuwa anahusika. Tuwatafute watu sahihi, lakini Dr. Robert naweza kusimama na kumtetea kabisa, akasema Teresa. Nimewasikia nyote, lakini kwa uzoefu nilionao mimi katika mambo naamini kabisa kuna ulazima wa kumchunguza Dr. Robert. Mtanisamehe sana kama nitakuwa namvunjia heshima kwa kutaka kumchunguza Dr. Robert, lakini ni kawaida yangu mimi kutokuamini watu, akasema Matayo. So how is she? Teresa akabadili maongezi. Nani? Your girlfriend? Akionyesha mpenzi wako. Teresa, nimeshakueleza kwamba Camila ni rafiki na ni mshirika wangu tu. Teresa kaguna. Haya, tutaona, akasema. Twende tukamsaidie Camila kule, inawezekana anahitaji msaada.
Akasema Matayo akaingia ndani, simu ya Teresa ikaita, akatoka nje kwani mpigaji alikuwa ni Dr. Vivian. Teresa, uko wapi? Niko sehemu fulani na Matayo. Oh, okay. Naomba kesho asubuhi ufike hapa Ikulu, kuna mtu nataka umpe maelekezo machache. Atakuwa anatumia ofisi yako wakati ambao utakuwa unamsaidia na Matayo. Upata mtu mwingine wa kuweza kushika nafasi yangu? Teresa kauliza. Sina maana kwamba ninakuondoa katika nafasi yako. Ni hivi, amekuja Bi Aprili hapa Mubara mchana huu hapa akiwa na binti yake, akaomba nimpatie kazi hapa Ikulu. Mimi kwa heshima ya babake nimeshindwa kabisa kuweza kumkatalia, hivyo nimemwagiza aje kesho kuanza kazi, na kwa wakati huu ambao hautakuwepo hapa ofisini, basi tutumie ofisi yako wakati nikiwa natafuta sehemu ya kuweza kumweka. Alafu nitaomba wewe karibu naye kwani bado hajui sana Kiswahili. Ametokea wapi asijue Kiswahili? Ametokea Marekani. Ndiko alikuwa anaishi kwa muda mrefu. Sawa dada, nitakuja hiyo asubuhi, akasema Teresa na kukata simu. Hii ni mipango ya dada ya kutaka kuniondoa taratibu katika ofisi yake. Kile nilichokifanya cha kumua Nathan bado kinamuumiza sana. Vyovyote atakavyoamua, mimi niko tayari. Akaanza Teresa wakati akirejea ndani, bado Kamila hakuwa amefanikiwa kulifungua ile kasiki. Nao utaalamu wa kuweza kuyafungua makasiki, lakini aisee limenitoa jasho, akasema Kamila. Tutapoteza muda mwingi sana hapa na hatutaweza kabisa kulifungua. Kitu pekee tunachoweza kukifanya hapa ni kulichimba ile kasiki na kuondoka nalo, akasema Matayo. Lakini hatutaweza kufanya hivyo hadi tuwasiliane kwanza na mwenye hii nyumba ili akubali. Akasema Teresa na kumuita mke wa George, wakamuomba aondoke na lile kasiki ili wakalikate. Haikuwa rahisi kwa mke wa George kukubali, lakini alikubali na vifaa vikaletwa pale, likaanza kuchimbuliwa. Ikachukua zaidi ya saa moja kuweza kuliondoa. Teresa, utamrejesha mke wa George nyumbani kwake na sisi tutakwenda kushughulikia ile kasiki na chochote tutakachokuwa tumekikuta huku tutakujulisha, akasema Matayo. Matayo, mke wa George anahisi mumewe alikuwa anahifadhi fedha nyingi sana humu, kwa hiyo kama mtakuta kuna fedha huyu mama apewe. Usihofu Teresa, chochote kitakachokuwa kimekuta humu ndani hakuna atakayekigusa, akasema Matayo. Wakalipakia kasiki lile katika gari wakaondoka. Wakiwa njiani kurejea nyumbani, Matayo akapigiwa simu na rais. Hello Mheshimiwa Rais. Matayo, habari za mchana? Nzuri kabisa Mheshimiwa Rais. Matayo, nimepigiwa simu na waziri wa mambo ya ndani hapa muda mfupi uliopita. Anasema kwamba jeshi la polisi limefanya uchunguzi wa zile picha na wamesema kwamba wale sio askari. Ni watu wanaotumia sare za jeshi la polisi, lakini sio askari polisi. Kama sio askari polisi basi lazima wanaotaona ndani ya jeshi la polisi, akasema Matayo. Matayo, nakuomba jitahidi sana tuweze kuwabaini hawa watu ni akina nani. Wanazidi kuwa tishio na wanaonekana kwamba ni watu hatari sana. Nitajitahidi Mheshimiwa Rais, akasema Matayo na kukata simu. Rais amepata taarifa kwamba wale sio askari polisi bali ni watu wanaotumia sare za vifaa vya polisi. Matayo akamwambia Kamila. Marekani kuna jambo kubwa sana wanalitafuta Tanzania, na ndio maana wametengeneza mtandao mkubwa. Ina maana mtandao huu umetawanyika katika kila idara nyeti ya serikali. Rais anapaswa kuwa makini sana, kwani yawezekana hata katika watu wanaomzunguka kuna walio katika huu mtandao, akasema Kamila. Hilo nalikubali kabisa, lakini sisi ndio ambao tunaopaswa kuweza kumlinda kwa kuwa tunaitambua hatari iliyopo. Yeye ana uhakika sana na ulinzi alionao, lakini hapaswi kabisa kumwamini mtu yeyote kwa sasa hivi. Hao anaoamini leo wanaweza kugeuka nyoka wenye sumu kali kesho, akasema Matayo. Dr. Vivian akiwa amejipumzisha akitafakari namna ambayo mambo yanavyokwenda, akapewa taarifa kwamba balozi wa Marekani alikuwa amefika kumuona. Hakuweza kukataa, akaagiza akaribishwe ndani. Amekuja kufanya nini tena huyu balozi? Wanataka nizungumze lugha gani ili waweze kunielewa? Wanajaribu kuweza kutumia kila mbinu kunishawishi, lakini hawatafanikiwa. Akawaza Dr. Vivian na kujiweka tayari kwenda kuonana na balozi. Balozi Abraham Clark, karibu sana. Habari za Jumapili. Habari nzuri Mheshimiwa Rais, samahani sana kwa kukuvamia bila taarifa. Usijali Mheshimiwa Balozi, karibu sana. Asante. Akasema Balozi Clark, na rais akamtaka waende kuzungumza katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Mheshimiwa Balozi, naamini kuna jambo ambalo lililokuleta hapa mchana huu. Ujumbe gani ambao umeniletea? Mheshimiwa Rais, nimetuma kwako kama mwakilishi wa taifa la Marekani hapa Tanzania, na raia wote wanaoingia na walioko hapa nchini wote wako chini yangu mimi. Nimepigiwa simu na ndugu wa mtu aitwaye Nathan ambaye nimeambiwa kwamba ni mchumba wako.
na mpo katika maandalizi ya kufunga ndoa. Ndugu wao wanadai kwamba Nathan aliondoka na kuja huku Tanzania siku 2 zilizopita, na alifika hapa kwa kutumia ndege kaka yake ambaye ni mchezaji maarufu na tajiri wa mpira wa kikapu. Alipofika aliwajulisha ndugu zake kwamba amefika salama Tanzania, na toka wakati huo hajawasiliana tena. Hii imewapa wasiwasi mkubwa ndugu zake, na wamejaribu kuweza kumtafuta sana kwa njia ya simu au mtandao bila mafanikio, na ndipo alipoamua kunijulisha mimi kama mwakilishi wa Marekani aliyoko hapa Tanzania ili niweze kusaidiana na serikali ya Tanzania kuweza kumtafuta. Hii sio kawaida yake kuto kuwasiliana na ndugu zake, na kwa bahati mbaya Nathan hakufika ubalozini kutoa taarifa za kufika kwake, hivyo sina taarifa zake, na mimi kama kiongozi wa Marekani hapa nchini ni jukumu langu kuweza kujua na kuhakikisha kwamba Wamarekani wote wanaoishi na kutembelea hapa Tanzania wako salama. Hivyo Nathan kama raia wa Marekani ni jukumu langu kuweza kufahamu mahali alipo na kama yuko salama. Akanyamaza kidogo alafu akasema, Mheshimiwa Rais, lazima kuja kwanza hapa kwako kutokana na mahusiano yako na Nathan ambaye ni mchumba wako na mnatarajia kuweza kufunga ndoa hivi karibuni. Hivyo kama amekuja Tanzania ni wazi kabisa kwamba alikuwa amekuja kwako, kwani hana shughuli nyingine inayoweza kumleta Tanzania zaidi ya kukutafuta wewe mchumba wake. Hivyo kama anakuja Tanzania lazima akujulishe wewe. Nataka kufahamu Mheshimiwa Rais, Nathan yuko wapi? Yuko salama? Akauliza Balozi Abraham. Dr. Vivian akamtazama balozi kwa muda akatabasamu na kusema, sawa. Alimjibu nini? Kajieleza vizuri sana Abraham balozi, lakini alimjibu kitu gani? Sasa hiyo ni majibu ambayo napata katika msimu wa pili. Na swali la kujiuliza ni kwamba je, hii mission bwana mtaalamu wa kuitwa Matayo Mulumba ataifanikisha? Mambo yanazidi kuwa magumu. Balozi analeta swala la Nathan hapa. Kumbuka Nathan alishauawa na alishafukiwa kitambo sana. Rais anajua, alafu anaulizwa kwamba kama alikuja hapo kwa sababu ni mpenzi wako lazima aanzie hapa kufika. Kwangu hajafika, lakini hapa lazima alifika. Kumbuka Marekani anajua kwamba tayari ile saa ya Nathan iko ndani ya ikulu. Lakini kwa sababu ni ya saa ya kipelelezi na kijasusi, wanaanzia wapi kusema kwamba saa iko ikulu? Watakuwa wamejikoroga. Kwa lazima waanzie kumzunguko mrefu sana. Kwa issue nyingine inaibuka hapa. Huu ni mwisho wa msimu wa kwanza msikilizaji. Msimu wa pili tutakuwa na sehemu 10 nyingine. Nataka mambo mengi sana. Natumai enjoy mpaka hapa, lakini usikose ndani ya S Mix Up hii sehemu ya msimu wa kwanza. Msimu wa pili mpaka mwisho inapatikana na kupitia WhatsApp ni 0677 062 012. Mpaka hapo sina la ziada, tutajua mengi katika msimu ujao. Mimi director wenu Patrick Sike ndo mtunzi na Simulizi Mix ndo andaaji. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.